Mzee mwenzangu, kidogo na kukata kauli hapa, hatukuja kusuluhisha mambo ya shule wala nasari. Nimekuja kutaka kujua hawa watoto wataishi vipi huku kwao, na nataka kujua mtoto wangu yuko hapa na wajukuu zangu ama la, na nihakikishe wewe ndiye babake Kibanga ama si.
Mimi nimekwambia ni babake Kibanga, na kama ni babake Kibanga, basi Kibanga hapa hakuondoka kwa wema kama nilivyotangulia kukwambia.
Ndio, ndio,
Sasa basi, kuishi na huyu bibi na wajukuu wako vizuri, ambao wajukuu wangu na mkwaza mwanangu vizuri, inatakiwa Kibanga mwenyewe afike hapa.
ndio.
Ndio hapa.
Akifika hapa nijue kwamba tabia zile za kijingajinga ameziacha.
Uko kwa shangazi yake wakujua wewe.
Kama kwa ndugu yake ndio Mwanamisi kule, kama yuko huko, sijui yuko huko wala sijui yuko kwa shangazi yake. Mimi niko na labda niko ndugu zangu wengi toka kwa mama mpaka kwa baba, sijui yuko kwa shangazi yake nani.
Sasa fanya maarifa atufike, tusuluhishe hii neno.
Ama ikiwezekana pia umtumie mtu aletwe hapa shangazi yake.
Sasa wataka sisi tufanye maarifa gani?
Nyinyi ndio wenyeji, si wageni.
Yeye mwenyewe amesema yuko kwa shangazi lake. Yeye mwenyewe aliondoka hapa, hakuondoka vizuri. Sisi tufanye maarifa gani? Ni yeye mwenyewe aje.
Sasa sisi tumekuja twawataka wote pamoja na nyinyi, baada ya wangu na wenu, lakini wenu tumetoka naye kwangu na ametutoroka
Kama familia.
Mwatokea wapi nimesema?
kijijini huko.
Kijijini. Sasa basi, kama mnatokea kijijini, unajua mimi huwa mwanzo sipendi sana maneno, na katika vile iko huyu kijana kama ameondoka vibaya basi hapa na mpaka hivi amefanya mambo yake bila kunisharutisha. Sitaki sana mnilaumu wala mnipelekee kilawama lawama. Tungependa tuendeni vizuri, kama atatokea yeye haya mambo yataisha na tutasameana, tutaishi vizuri. Ikiwa kama pengine kutakuwa kuna malalamiko mengine zaidi, msinipatikize mimi mkanifanya nina makosa. Mimi ni mtu na shughuli nyingi na ni mtu kuwasikiza tu mwanzo ningeshukuru, kuwasikiza kwenu ningeshukuru, kwa sababu mwanzo nilikuwa nimejipumzisha mimi toka jana, nimekesha kishughuli shughuli zangu nyingine ambazo zinaoma vitu.
Hatuwezi kukubandikiza maneno mzee mwenzangu, isipokuwa twataka watoto tujue wanakaa pahali pamoja, mume anashughulikia mke, mke anashughulikia mume.
Ikiwa mzee mwenzangu, kama mtoto wako kwa mfano amepeleka hivyo venye amepeleka mpaka hivi, kama ninakwambia hakuondoka kwa wema na mpaka hivi ameoa bila kunisharutisha, narudia tena saa hii kwa mfano mzigo wake upi ambao ni upokee vizuri wakati ye mwenyewe hajaonekana na hakuniondokea kwa wema?
Ndio
Je, atanikujiaje ama ataletaje tu mizigo yake kabla ye mwenyewe kumuona, nikijua kwamba amekoma wapi mpaka wapi? Kama ni wewe ungenifanyaje?
kuwakaribisha wazee mwenzangu hawa watoto ni ukae vizuri na mkaza mwanao na upate kumpa elimu tena yengine ya kitu kizima radi,
Mkaza mwanangu mimi kwa mfano yani ninaweza kuambie pole kidogo, lakini ninaweza kuambie mimi mkaza mwanangu ni mtu lakini ametafutwa na mwanangu, simjui ama sina kazi na yoyote, itakuwa amekuja lakini kazi yoyote naye sina zaidi mpaka mwanangu, manake mwanangu ndiye mkaribishi wa huyo msichana,
Mzee mwenzangu
lakini si yuko hapa.
Kivyere, Kivyere,
hata kama yuko hapa.
Kwani mgeni ni kufukuza?
mimi nataka kuwaambia kitu kidogo.
Sasa tukufukuza mgeni, yuko tunaye.
Na kijana anasema
Mimi naona suluhisho ungefanya kila mbinu tukampata huyo mwenyewe, ndio tungeelewana, kwa sababu sisi hatuwezi elewana, tutaongea mpaka kesho.
labda nimwambie huyu mama amejipumzisha, akiamka mwambie ampigie simu huyu mzee wake ama kijana bwana wake, nijue kwamba vipi tutampata na atakuja lini, ili tukijua kwamba tutaongea hayo mambo yote. Kama mmekuja nyinyi, tumuhimize ili afike hapa tujue mojawapo zaidi. Lakini kwa mengine zaidi yoyote, huyu kijana toka nitoroke mwanzo nilipata shida sana, mitihani mingi, niliumwa haja kuja na mambo mengi mengi ambayo yametokea. Na kama mpaka kufikia saa hizi kama atakuja sawa, kama hata kumake mimi mwana mzazi kama anavyojua habembelezi kwa mtoto. Mtoto ndio bembeleza mzazi wake.
Sasa nataka utumie hekima kama mzazi.
Heshima vipi?
Baba shikamoo. Mama shikamoo.
Mara.
Mzee mama umefika?
Nimefika mimi mwanangu,
Hapo ndo nyumbani. Na huyu ndo baba yangu, huyu ndo mama yangu.
nashukuru.
Shukuru nimewaona, lakini nilikuwa na kuhitaji muhimu sana ufike tupate kumaliza haya maneno, sitaka kurudi kijijini.
Baba, huyu anaitwa Mzee Mohamed.